IMEELEZWA kuwa ujio wa mkuu wa upishi Bwana Valentino kutoka nchini Italy ambaye anatarajiwa kuwasili Novemba 27 mwaka huu kutasaidia kuimarisha sekta ya utalii na kukuza uchumi wa Zanzibar. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, meneja mkuu wa hoteli ya Park Hyatt Zanzibar Bwana Nicolas Kedro amesema ujio wa mpishi huyo kutasaidia kukuza sanaa ya upishi kutoka Italia pamoja na kutoa fursa ya kusogeza kwa wageni mbalimbali, hali itakayosaidia kukua kwa sekta ya utalii visiwani Zanzibar.
In this beautiful culinary journey. So obviously, as a Park Hyatt brand, our values in the culinary skills is to combine expertise of the star Michelin chef, means very high level of culinary, together with the sustainability of the product and using the best product available in Zanzibar. So we are delighted to join this expertise as a Michelin chef. The chef is coming from the Villa Athena Hotel in Italy, in Sicilia region. The Sicilia is the south of Italy, when there is a lot of nice products as well, coming from Vesuvio, and very nice tomatoes. And Chef Valentino Palmiso had been famous for a special dish he created himself, based for pasta, olive oil, and tomato, culinary arts, and also tourism. As in other destination, the culinary arts is always positioning the restaurant and the food and beverage to another level. And indeed, in Zanzibar, it's not often that the star Michelin chef join an event to showcase his skills and his very high level of culinary skills.
Aidha amesema utamaduni wa Zanzibar ni mzuri, hivyo ameandaa pia siku ya maonyesho ya utamaduni, huku Bwana Nicolas akitoa shukurani kwa serikali ya Zanzibar kwa ushirikiano wanaopata katika kukuza utamaduni na utalii katika visiwa hivyo. Rashid Ali, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.